Hivi karibuni kulikuwa na tetesi ya mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa na mzungumzia Aziz Ki Master Ki, kuondoka katika klabu ya Yanga na kwenda katika klabu ya Orlando Pirates, ambapo wao waliweza kuonyesha nia kubwa kweli kweli ya kumhitaji ama kutaka huduma ya Aziz Ki, lakini klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeamua kuua mambo juu kwa juu kutokana na Stephane Aziz Ki kukubali kusalia katika klabu ya Yanga. Je, amesaini kandarasi ya miaka mingapi? Kwa makubaliano gani? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Bila kupoteza muda, wacha tuangaze mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kiungo mshambuliaji huyu Stephane Aziz Ki. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa amemwaga wino katika klabu ya Yanga kandarasi ya miaka 2. Hiyo ndiyo miaka ambayo Stephane Aziz Ki amemwaga katika klabu ya Yanga. Lakini pia katika mkataba wake kuna kipengele ambacho kinasema kuwa wakati amesaini ataletewa striker hatari na hodari katika dirisha kubwa ili aendelee kuonyesha makali yake, lakini pia waisaidie klabu ya Yanga kusonga mbele zaidi. Ndicho kipengele ambacho Aziz Ki amekizingatia zaidi, ya kwamba kuna mtu ataletwa pia kwa ajili ya kupambana naye ili kuhakikisha bendera ya klabu ya Yanga inasonga mbele. Mara baada ya Aziz Ki kuona kipengele hiko, akaamua kumwaga wino ama kusaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huku klabu ya Orlando Pirates ambayo ilikuwa ikimhitaji Stephane Aziz Ki na Mamelodi kwa mbali wakiambulia manyoya tu, Aziz Ki kaamua kusalia Jangwani na aliweza kusema kwamba bado yupo yupo sana. Hivyo Aziz Ki ataendelea kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka mwaka wa 2026. Aziz Ki ataendelea kuwepo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yapi maoni yako mtazamaji wa Best TV? Andika hapo katika sehemu ya comment.